له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ما زلنا في موضوعنا موقف المسلم المؤمن عند الفتن. Baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu kama ambavyo nazihusia nafsi zenu pia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na ametuhimiza katika aya mbalimbali akisema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayemcha Allah basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa makhraj ya kutoka katika mitihani yake, katika changamoto zake, kuelekea katika sehemu ya kheri. Tukiwa tunaendelea na maudhui ambayo kichwa cha habari kilikuwa kinasema mawqifu almuslimi almu'min inda alfitani, msimamo wa Muislamu wakati wa fitna, kipindi cha fitna. Ni katika vitu ambavyo anapaswa Muislamu kuvifahamu na kuvijua. Ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha yetu, haviepuki katika maisha yetu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah jalla jalaluhu anasema, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wanadhani, wanafikiri watu ya kwamba wataachwa kwa madai ya kwamba tumeamini, kwamba ukishasema nimeamini ndiyo basi, ndiyo usijaribiwe, ndiyo usipewe mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tuliwapa mitihani wale waliokuwa kabla yao. Kwa hiyo waliotutangulia, waliowatangulia maswahaba walipata mitihani, walipata misukosuko, mpaka siku moja mtu mmoja anamwendea Mtume anamwambia, nimepigwa sana na Makureishi, nimeumizwa, mara naunguzwa na moto na pasi ya moto na mawe ya moto.
Akamwambia subiri. Waliotangulia kabla yetu ilikuwa mtu anashikwa, unawekwa msumeno kati kati ya kichwa chake, anagawanywa mapande mawili, lakini bado anabaki na subira katika dini yake. Bado anabaki na subira katika dini yake. Kwa hiyo unapaswa kama umepatwa na matatizo watazame waliokutangulia, basi wao wamepatwa mengi zaidi, wao wamepatwa na makubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, ili awajue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao ni wa kweli na wameingia katika dini kikweli kweli na wana imani ya kikweli kweli. Hii haina maana ya kuwa Mwenyezi Mungu hajui, bali Mwenyezi Mungu katika elimu yake anajua, lakini hapa anachokifanya ni kutaka kuwajulisha watu, wanadamu waumini waweze kutambuana, waweze kufahamiana ni nani muongo, ni nani mkweli katika imani yake. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ali Imran anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaacha ninyi waumini mmejichanganya na watu ambao ni wanafiki, na watu ambao si sahihi, na watu ambao ni waovu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka apambanue, atoe upambanuzi wa kuweza kuwajua watu ambao ni safi, watu ambao wana nia njema na ninyi ni akina nani, na watu ambao wana nia mbaya na nia ambayo si nzuri na nyie ni akina nani. Mitume walikuwa wanaonyeshwa ghaibu, wanafahamishwa, lakini sasa hivi hakuna mitume, hakuna manabii. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kufahamishwa kwa ghaibu kwamba huyu ni mnafiki, huyu ni kadha, bali inaletwa misukosuko, Allah analeta mitihani. Tulivyokuwa tunatambuana kwa sura za nje nje, kwa muonekano wa nje, basi mitihani inapokuja tunaanza kufahamiana, tunaanza kujuana. Na haya yanajulikana na yanafahamika. Inapotokea misukosuko, inapotokea mitihani, dhamira zinajitokeza, wanafahamika watu ambao ni sahihi na watu ambao si sahihi, kwa sababu ya mitihani, kwa sababu ya majaribio. Na hivi ndivyo hata mashuleni, wote mnasoma, mko darasa moja, walimu ni wale wale, mitihani inaletwa, wako wanafaulu, wako wanafeli, lakini wote mlikuwa mnasoma darasa moja. Kama isingekuwa mtihani, basi wote ingekuwa ni kwenda mbele tu, mbele tu. Kwa hiyo mitihani ni katika sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea fitna kuibuka au kuwepo, miongoni mwayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo inatuonyesha ya kwamba fitna huwa zinakunjuliwa, huwa zinafunguliwa, alafu kisha watu wamejiandaa kuzipokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tu'radul fitanu ala alqulubi, zinakunjuliwa fitna katika nyoyo za wanadamu. Fa ayu qalbin ushribaha, moyo wowote ule utakapokunywa, utakaponyweshwa hiyo fitna, naktati fihi nuktatu saudaa, basi moyo huo utawekwa alama nyeusi, utaingia alama nyeusi katika doa, kwa sababu ya kunywa, kwa sababu ya kunyweshwa hiyo fitna. Kwa hiyo fitna zinatangazwa, zinadhihirishwa, alafu kisha moyo upo ambao utakataa hizo fitna, utakuwa ni moyo safi uliosalimika.
Uko moyo ambao utaipokea hiyo fitina na kuikubali hiyo fitina, na ikishaingia ni sawa na mtu ambaye amekunywa maji, imeenda ndani, na kumtoa mtu huyo aliyokunywa fitina, aliyonyweshwa hiyo fitina, ni jambo gumu sana, na kwamba mtu huyu atakuwa anang'ang'ania na ameshikilia akiitakidi kwamba yuko sahihi. Ni kwa sababu amenyweshwa fitna, ni kwa sababu amekunywa fitna. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, inapotokea fitna usiwe wa kwanza, usiwe wawe kukimbilia kwenda kuipokea. Na katika hadithi ambayo ni sahihi katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba satakunu fitanun, kutakuwepo na fitna. Yani huko kunakoendelea kutakuwepo na fitna, na hizo fitna zitakapokuwepo, alqaidu fiha khairun min alqaim, aliyekaa wakati huo, ambaye amekaa atakuwa ni mtu bora sana kuliko aliyesimama. Walqaimu khairun min almash, na aliyesimama atakuwa ni bora sana kuliko anayetembea kuihangaikia hiyo fitna. Walmashi khairun minasai, na anayetembea atakuwa ni bora kuliko yule ambaye anashughulika, anahangaika kwa kugawa, kusambaza hiyo fitna ambayo ipo. Huyu anayetembea wakati huo ataonekana ndiyo mwenye shari yenye nafuu. Hii ndiyo fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yastashrifu laha, na atakayejitokeza, atakayenyanyua kichwa, tastashrifuhu, hiyo fitna itamnyakua. Faman istataa an yauda bimalja'in au ma'adhin falyaf'al, na yeyote anayeweza, yeyote ambaye anaweza kujikinga kwa kukimbilia mahala popote, kwa kutafuta sehemu yoyote ambaye atajikinga na hiyo fitna, anasema falyaf'al, basi na afanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha ya kwamba fitna inatakiwa mtu aikimbie, atafute mahala pa kujificha, sio kuikimbilia, sio kuwa wewe ni kichwa, sio kuwa wewe ni kinara cha fitna. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambaye hazungumzi isipokuwa anazungumza kwa wahai anaofunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anamfahamisha haya, ndiye ambaye anamjulisha haya na kuhadharisha umma wake uweze kubaki katika sehemu salama. Ndugu yangu Muislamu, fitina ina wenyewe na fitina inabebwa na watu. Kwa ushahidi, kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu na hadithi ambayo amesahihisha Sheikh al-Albani katika Sahihu Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, inna minan nasi nasan, hakika katika watu hawa unaowaona kuna watu, katika watu kuna watu, mafatiha lilkhairi maghaliqa lilsharri, kuna watu mafatiha, yani sio miftahu tu ufunguo mmoja, wao ni funguo, yani wanapopita mahala kheri zinafunguka, wana funguo za kheri, kufungua mambo ya kheri. Maghaliqa lilsharri, wao ni kufuli za kufunga mambo ya shari.
Hawa watu Mtume anasema wapo. Vile vile kinyume chake akasema wa inna minan nasi nasan, na hakika miongoni mwa watu kuna watu ni lazima wawepo, mafatiha lilsharri maghaliqa lilkhairi, watu ambao ni funguo za shari, yani shari zote, madhara yote yanafunguka kwa wao na kheri zinaondoka kwa wao. Wakiwepo watu hao, kheri zinakimbia, kheri zinajificha, lakini shari ndiyo zinafunguka. Milango ya shari inakuwa ni mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa watu wapo, ni maumbile, wapo, hata kama ukibisha, lakini watu hawa wapo, wameumbwa. Wao kazi yao ni kueneza shari tu. Wao hawapendi kuona kheri yoyote, bali wanachotaka ni shari. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, basi ni pepo, atapata pepo au amepata pepo yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia funguo za kheri ziko mikononi mwake. Yani yeye akipita mahala kheri zinafunguka, watu wanapata amani, watu wanapata salama, watu wanapata utulivu, watu wanapata kumjua Mola wao. Huyu ni mtu wa kheri. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi, na adhabu ya moto ni juu ya yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwake yeye anatembea na funguo za kufungua shari. Kila anapofika mahala anawasha moto wa fitna, anawasha moto wa shari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu anapaswa kuvitazama, kuviangalia, ni kutazama aina ya binadamu wa kuamiliana naye, kwa sababu kuna watu ambao ukiamiliana naye anakuambukiza na shari, anakuambukiza na fitna. Allah anasema warka'u ma'a raki'in, rukuuni pamoja na wenye kurukuu, maana hawa ni watu wa kheri. Amwatu dini mata dinuhu, mwenye kusuhubiana na maiti wa dini na yeye dini yake itakufa. Lakini ukisuhubiana na watu wenye dini, watu wenye imani, na wewe imani utaipata. Angalia Abubakari alivyosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawa mtu bora katika watu bora, akawa mtu mcha Mungu. Baada ya manabii yeye ndio anafuata katika ucha Mungu, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio aliyepewa dola ya Kiislamu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alisuhubiana na mtu wa kheri, alisuhubiana na nabii, alikuwa karibu na mtu wa kheri mwenye kufungua milango ya kheri, na yeye akawa ni mwenye kufungua milango ya kheri. Hakadha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sisi ni mashuhuda futuhati mbalimbali alizozifungua Umar ibn al-Khattab. Amechukua maeneo mbalimbali kueneza Uislamu. Kila alipopita kheri zilifunguka. Ni watu wa kheri, ni watu wanatembea na funguo za kheri, wamesuhubiana na mwenye funguo za kheri na mtu wa kheri, mtu ambaye ni nabii, na wao pia wakaiga wakafuata yale ambayo aliyokuwa nayo. Ndugu yangu Muislamu, usijidanganye kwamba wewe ni mjanja bila kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wala kuzingatia mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anayefaa kuigwa na kufuatwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Laka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid wa narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kuffari mulhaq. Wa usalli wa usallimu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya mara nyingine tena tukiwa tunaendelea kuangalia asbabul fitani, sababu za fitna. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa sababu za fitna ni suul fahami, ni ufahamu mbovu wa kuzielewa nasi, kuzielewa dalili, kuelewa maneno ya Allah, kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hii ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuliletwa ngawira kutoka Yemen. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaanza kuzigawa zile ngawira, kuwagawia watu ambao aliona wanafaa zaidi kupendezeshewa kwa kupewa hizi ngawira kwa sababu ya udhaifu wa imani zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anawagawia. Akaja mtu mmoja akasema maneno ya kwamba hadhihi alqisma, kwamba mgawanyo huu ma urida biha wajhullah, haujakusudiwa kwayo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani anamkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama anavyofanya hivi hajakusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya aliyazungumza, hakuyazungumza moja kwa moja. Riwaya zinasema aliyazungumza yakafikishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoyasikia maneno haya akastaajabu sana, akasema ala taamanuni wa ana aminu man fi samaa, hivi ninyi hamniamini mimi? Mimi nimeaminiwa na aliye mbinguni ambaye ni Allah, ameteremsha Qur'ani kalamuhu, ameniamini nifikishe ujumbe huu kwa viumbe vyake, amenituma sheria niifikishe kwa viumbe wake, ameniamini, amenikubali. Wewe unasema kwamba huamini kwamba hichi ninachokifanya ni kwa ajili ya Allah. Yaani kwenye kugawa mbuzi au ngamia mimi ndio nisiaminike, lakini kwenye maneno ya Allah, kwenye wahai wa Allah, kwenye sheria ya Allah nimeaminika, nimekubalika. Wewe unapinga, unakataa kuniamini mimi. Umar ibn Khattabi akasimama akataka mkate shingo. Riwaya nyingine inasema Khalid ndio alitaka kumkata shingo, lakini wanasema ni wote walitaka kumkata shingo, wakaona huyu sio mtu sahihi, huyu si mtu sahihi. Mtu ambaye anamkosoa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye amekubalika, mtume ambaye amepewa unabii na utume na ni kiumbe bora kuliko manabii wote. Suul fahmi, uelewa mbaya, nia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia da'uhu, mwacheni, sayakhruju min hadha qaumun, sayakhruju min hadha dai qaumun, watatoka watu katika kizazi hichi cha huyu mtu, kutatokea watu. Watu hao yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, wanaisoma Qur'ani, Qur'ani hiyo haivuki mabega, haivuki mabega. Yani Qur'ani haifiki kwenye mioyo yao kuielewa. Wanasoma lakini inaishia kwenye mdomo, inaishia kwenye koromeo, hawaielewi, hawafahamu maana yake, hawana uelewa mzuri wa kuielewa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haifiki ndani, haifiki kwenye moyo, kwa sababu moyo ndio wenye kutafakari, moyo ndio wenye kuelewa. Ndio maana makafiri walisema waqalu qulubun ghulfun, nyoyo zetu zimejiloku, hatuwezi kuelewa hayo unayotueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtakapowaona tahaqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamahum ma'a siyamikum wa qira'atakum ma'a qira'atihim, mtazarau swala zenu mkiangalia jinsi wanavyojipinda kwa muonekano wa nje, mtazarau swala zenu. Na funga mkizitazama wanavyofunga kwao, mtazarau funga zenu. Na kusoma kwenu Qur'ani na jinsi wanavyoisoma wao Qur'ani kwa ule udhahiri, kwa ule muonekano wa nje, mtazarau ninyi kusoma kwenu Qur'ani. Na hata matendo yao mtakayoyaona, mtaonekana ninyi hamfanyi lolote, ila wao ndio wanajua kufanya. Mtume akasema kizazi hichi kitakuwepo, mbegu hii itakuwepo. Ni mnafiki, ni mtu ambaye alikuwa anastahiki kuuawa, lakini kwa sababu mtume alikuwa hafanyi ila kwa wahai, manake madhara yake yangekuwa ni makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema da'uhu, mwacheni, mwacheni. Ni kipindi ambacho mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona baadhi ya mambo anayaacha kwa kuhofia madhara makubwa zaidi kuliko hilo ambalo lingekuwepo. Na hii ndiyo kuonyesha fiqhi ya kuelewa maslahi na mafsad. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alituhumiwa kuwa si mtu mwadilifu na mbegu hii ikaendelea kuwepo na ni yenye kuendelea kuzaliwa, kwa hiyo tufahamu aina ya mbegu hii, hatoka fanya jema vipi, hatoka fanya kheri vipi, lazima watakuwepo watakaosema wewe si mtu wa kheri, wewe si mwadilifu, wewe hakuna lolote uliowahi kufanya. Haya ni mambo ambayo ni ya kujifunza. Yako mengi ambayo yanatuonyesha hivyo, lakini niangalie moja kipengele kimoja kwa sababu muda unaenda. Miongoni mwa kanuni ambazo zinapelekea watu kuingia katika fitna, kaida moja ambayo inatumika kama sababu, kama hoja ya watu kufanya lolote wanalolitaka. Kaida ambayo inasema alghayatu tubarriru alwasila, alghayatu tubarriru alwasila, yani lengo lako ndio litahalalisha nyenzo utakayoitumia kulifikia hilo lengo. Yani wewe ukishakuwa na lengo lako zuri, basi haitojalisha mbinu gani utakayoitumia kulifikia lengo lako. Mbinu yoyote ile itakayofaa kwako wewe, itakayokufikisha kwenye lengo, basi itumie mbinu hiyo. Hii imetumika sana na watu wasiokuwa Waislamu. Mtu mmoja anaitwa Mikafil ndiyo aliyoitoa kaida hii, na huyu mtu ni kafiri na si katika Uislamu, na ndio wengi katika makafiri wanaitumia kaida hii ya kufikia malengo yao, hata kama kutatokea uharibifu wa namna yoyote, yeye akishakuwa na lengo lake lazima litimie, lazima liende. Wanachuoni wanasema ili kaida hii iwe ni sahihi, kuna mambo mawili ya kufuata, mambo mawili ya kuzingatiwa. Jambo la kwanza anasema antakuna lighayatu mashru'atan, lengo liwe ni la kisheria. Ikiwa lengo ni la kisheria, basi tuangalie na nyenzo ambayo tunataka kuitumia. Kwanza lengo liwe ni la kisheria.
Lengo liwe ni lile ambalo linakubalika kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hii ni sharti ya kwanza. Lakini sharti la pili wakasema an yakuna dararu alwasilati almuharrama tusilu ila tilka alghayati almashru'a, kwamba liwe dhara ambalo linatumika hiyo nyenzo ambayo ni haramu inayofanya kumfikisha mtu kwenye hilo lengo, dhara lake liwe ni aqalla min maslahati alghayati almutahaqqaqati biha wala akthara wala musawiya. Anasema hilo dhara ambalo linaweza kupatikanwa, ambalo kwa kutumia kaida hiyo ambayo ni haramu, dhara hilo lisiwe linazidi lile lengo ambalo unalitafuta. Ikiwa hili dhara ambalo umetumia kama nyenzo ya kufikia lengo lako ina madhara makubwa kuliko hili ambalo unalitafuta, basi nyenzo hiyo pia itakuwa ni haramu, haifai kutumia. Na ndiyo kaida ya Kiislamu ambayo inasema idha taaradat mafsadatani, yanapogongana mafsadi mawili, madhara mawili, ru'iya a'adamuhuma dararan birtikabi akhafihima, panapokuwa na madhara mawili yamekuja mbele yako, basi inachungwa, inaangaliwa kubwa ya dhara kwa kufanya lile dhara ambalo ni dogo zaidi, kwa kufanya dhara ambalo ni dogo zaidi ili kukwepa dhara lile ambalo ni kubwa. Hii ni lazima mtu mwenye akili timamu lazima achunge kaida hii. Mwenye akili timamu lazima achunge kaida hii. Kwa nini? Kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maneno yake anasema laisa al-aqilu alladhi ya'lamu al-khayra min ash-sharri, inma al-aqilu alladhi ya'lamu khayra al-khayraini wa sharra sharraini. Hakika si mwenye akili mtu ambaye anajua kheri kutokana na shari. Hakika mtu mwenye akili ni yule ambaye anajua kheri ya kheri mbili na shari zaidi ya shari mbili. Manake kama kuna kheri ziko mbili, kuna kheri zaidi na kheri, akafanya kheri zaidi. Kama kuna shari, kuna shari ndogo na shari kubwa, akaepuka shari kubwa kwa kufanya shari ndogo. Huyu ndio mtu mwenye akili. Kaida nyingine ikasema ad-dararu la yuzalu bimithlihi au biakbar minhu, dhara haliwezi likaondolewa, dhara haliwezi likaondolewa kwa dhara mfano wake au kubwa zaidi yake. Yani mathalan wewe umetishiwa kuuawa, kwamba ili tusikuue umuue rafiki yako, umuue jamaa yako. Hili dhara wewe nafsi na ile ni nafsi, haitofaa. Ni bora uwawe wewe, kwa sababu hakuna manufaa kwenda kupoteza nafsi nyingine ili kuokoa nafsi yako. Hii halitokubalika, kwa sababu madhara, dhara ni hilo hilo, na hii ni nafsi na ile ni nafsi. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuwa mwadilifu, haya maneno lazima uyazingatie, na ukitaka kuutakia umma kheri na maslahi, lazima haya mambo yazingatie. Haiwezekani kuua mbu aliyoko kwenye uso wa mtu kwa kutumia bunduki, alafu umwambie nilikuwa naua mbu. Haiwezekani, haiwezi kuingia katika akili ya kawaida utumie nyenzo kubwa kwa ajili ya maslahi madogo, kwa ajili ya madhara madogo, kaleta dhara kubwa zaidi. Hili ni jambo ambalo haliwezi kukubalika katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu yoyote anapotaka kufanya jambo yakaja mawili, lazima aangalie. Haya mara nyingi tunayasema, hata barabarani madereva wanayajua. Kupisha mtu mmoja barabarani ukaangusha basi lenye watu 60 wakafa, ni bora kuondoka na mtu mmoja ukaokoa watu 60.
Na ukifanya kuokoa mtu mmoja ukaua watu 60, sio kwamba umesalimika, utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umetumia uelewa vibaya. Haya hayawezi kufanyika ila kwa mtu atakapokuwa ni mwadilifu. Kaida ya Kiislamu nyingine nimalizie, darul mafasid muqaddamu ala jalbil masalih, kuzuia madhara inatangulizwa hata kama jambo hilo lina maslahi. Yani yakigongana maslahi na madhara, ni bora tuyaache hayo maslahi tukazuia madhara yanayopatikana. Ndugu yangu Muislamu, hata kama ni fisi ameingia kwenye nyumba yako, ili kumtoa inabidi uangamize nyumba yako yote. Ni bora umwache fisi atoke kwa muda wake ili nyumba ibaki salama. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma man aradana bi sharrin faruddahu alayhi. Allahumma man aradana bi fitnatin fashghulhu fi nafsihi. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimi salat.